Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Abd Manaf ibn Hashim Al-Qurashi Al-Hashimi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram wa khasatan minhum alladhina badhalu amwalahum wa awqatahum Abu Bakr radiyallahu anhu wa Umar radiyallahu anhu wa Uthman radiyallahu anhu wa Talha ibn Ubaidillah radiyallahu anhu wa Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu wa Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu wa Khadija bint Khuwailid radiyallahu anha wa an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika msikiti wa Mwenye Mkuu, katika darasa letu hili leo tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama haya anayotusimulia. Mtume anasimulia jambo la ajabu sana, jambo la ajabu sana ambalo ni mimi na wewe tunatakiwa tuweze kulifanyia kazi. Katika moja ya visa ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallama amepata kusimulia ni kisa ambacho kilichotokea kati ya mkopaji na mwenye kukopwa. Mkopaji na mwenye kukopwa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Huraira an Rasulillah, kutoka kwa mtume wa Allah. Abu Huraira anasema Mtume anasema annahu dhakara rajulan min bani Israil, Mtume aliwahi kuwasimulia mtu mmoja katika wana wa Israil. Mtume aliwasimulia masahaba wakati katika wana wa Israil alikuwepo katika wana wa Israil mwema mcha Mungu. Saala ba'da bani Israila, alikwenda kuomba msaada kwa baadhi ya wenzake katika wana wa Israil, an yuslifahu alfa dinarin, alikwenda akamwambia, bwana, mimi mambo yangu yamekuwa magumu, naomba uniazime dinari 1000, upo tayari? Amekwenda pale, amekwenda huyu bwana kwa mwenzake akamwambia, bwana, naomba uniazime dinari 1000, mambo yangu yamekuwa magumu, niazime. Mtume anawasimulia masahaba na mimi nawasomea hichi kisa. Faqal, yule bwana mwenye kukopwa ambaye ni haki yake akamwambia yule mkopaji, itini bishuhadai ushhiduhum, niletee mashahidi nitakao wapa ushahidi kwamba umenikopa wewe, mimi nimekukopa wewe, lete mashahidi. Si tunaelewana ndugu zangu? Niletee mashahidi. Faqala, yule bwana aliyekwenda kukopa akasema, kafa billahi shahida, Allah ndiye anayetosha kuwa shahidi yangu kwamba nitakulipa. Najua ni mtihani. Mtu anakuja kukopa anakwambia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niombee dua nitakulipa. Sema, hii habari inshallah weka pembeni, utanilipa lini? Unajua inahitaji imani. Sasa yule bwana akamwambia, itini bishuhadai, niletee mashahidi, ushihiduhum, nitawafanya kuwa mashahidi kwamba nimekukopesha. Faqala, akasema kafa billahi shahida, Allah ndiye anayetosha kuwa shahidi yangu kwamba nimekukopa na nitakulipa. Qal Fatini bil kafil, niletee mdhamini kwamba nimekukopesha dinar 1000, mlete mdhamini. Qal, yule bwana akasema kafa billahi kafila, Allah ndiyo mdhamini wangu. Mtihani huo, Allah anakuwa mdhamini wako, huyo anayekukopa anamuona. Unajua hela ni mtihani, hela tamu sana, hela ni mtihani. Ndio maana kuna daladala moja imeandikwa hela haina shehe. Daladala hiyo imeandikwa hela haina shehe. Yule bwana ambaye ni anayekopwa akamwambia, sadakta, umesema ukweli, Allah ndio shahidi yako na anashuhudia nimekukopesha dinari 1000, na Allah ndiyo mdhamini wako atakaye kutetea kwamba nimekukopesha. Fadafaaha ilaihi, akamkopesha, ila ajalin musamma, kwa muda maalum. Bana, ninakukopesha tarehe 2, leo tarehe 2 2022 mpaka tarehe 2 mwezi wa 3 2022 niletee hela yangu, ila ajalin musamma, kwa muda maalum. Jamani, tunaelewana hapa? Yule bwana aliyekopeshwa, fakharaja fil bahri, akaondoka zake. Faqadha hajatahu, akamaliza shughuli zake, ile pesa aliyokuwa amepewa, akaenda baharini. Faqadha hajatahu, akamaliza shughuli zake, kanunua biashara, akafanya nini. Yule bwana aliyokopeshwa, ye ana shahidi mmoja na mdhamini mmoja. Huyo huyo ndio shahidi ambaye ni Allah, na huyo huyo ndio mdhamini ambaye ni Allah. Sasa yule bwana aliyekopeshwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia hichi kisa, anasema thumma altamasa markaban, yule bwana aliyekopeshwa akawa anatafuta boti sasa, jahazi, yarkabuha, itakayomsafirisha, yakdumu alaihi lilajali alladhi ajjalahu, ili aende akawahi muda waliokubaliana. Si mkubaliana muda, na Allah si ndio amemweka shahidi, na Allah si ndio mdhamini wake? Sawa, umechukuliwa dhamana. Sheikh bana, mimi nachukua dhamana yako. Huyu bana anasema mimi nachukua dhamana yako, bwana mkopeshe huyu. Sisi tunachukua jamani, Sheikh Rusaganya huyu bana Sheikh Ramadhani bana, ambia nimemkopesha, msio na wasiwasi, sisi ni wadhamini. Thumma altamasa markaban, kisha akatafuta boti au chombo, yarkabuha, atakachokipanda kimsafirishe, yakdumu alaihi lilajali, kitakachompeleka kwa yule bwana aliyemkopesha ili kutimiza ahadi, alladhi ajjalahu. Falam yajid markaban, alipofika pwani hakupata chombo, na ndio siku ya kulipa deni. Naona mtihani huu. Falam yajid markaban, hakupata chombo. Baada ya kuwa hakupata chombo, yule bwana kaangalia, hakuna boti, hakuna boti yoyote, na ndio siku anatakiwa alipe, na Allah ndio shahidi, na Allah ndio mdhamini wake. Yule bwana alichokifanya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa akhadha khashabatan, yule bwana akachukua ubao, akachukua ubao. Alipochukua ubao, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fanaqaraha, akautoboa ama akaupasua namna hii, akaupasua ule ubao. Fa adkhala fiha, akaingiza katika ile sehemu aliyopasua katika ule ubao, alfa dinarin, dinari 1000, wa sahifatan minhu, na barua kutoka kwake, ila sahibihi, kwa yule aliyemkopa.
Kaweka hela mle ndani na barua. Yule bwana thumma ata biha, kisha akaenda na ule ubao ila albahari, mpaka baharini. Aliutobolea kule kule nyumbani na barua akaiweka kule kule. Tutaangalia Mtume atatueleza sallallahu alaihi wasallam yule bwana aliandika barua gani, maneno gani alisema. Thumma ata biha albahr, ila albahri, kisha akaenda na ule ubao mpaka baharini. Faqala, akaandika katika ile barua, Allahumma, ewe Mungu wangu, innaka, hakika wewe Mungu wangu, ta'lamu, unajua, anni kuntu tasallaftu fulanan alfa dinari, kwamba mimi nilikuwa nimemkopa bwana fulani dinari 1000. Wewe unajua. Fasalani kafilan, aliniomba mdhamini. Faqultu, nikasema, kafa billahi kafila, Allah ndiye anayetosha kuwa mdhamini wangu. Tumeelewana vizuri? Faradhiya bika, akaridhia udhamini wako. Kaandika kwenye barua hivyo. Wasaalani shahidan, aliniomba shahidi atakaye kuja kushuhudia kwamba mimi ni umenikopesha. Sawa. Fakultu, nikamjibu, kafa billahi shahida, Allah ndiye anayetosha kuwa shahidi yangu. Faradhiya bika, akaridhia ushahidi wako na akanikopesha. Tunaelewana ndugu zangu? Unasikia hicho kisa? Wa anni, na mimi mja wako, jahadtu, nimejitahidi sana, an ajida markaban, nipate jahazi, chombo, abathu ilaihi alladhi lahu, nimpelekee haki yake ambayo ninayo, falam aqdir, sikufanikiwa. Subhanallah. Wa inni, na mimi mja wako, astaudiukaha, na kukabidhi amana. Hey, Allahu akbar. Astaudiukaha, na kukabidhi hii amana. Ule ubao sasa, Mtume anasema farama biha fil bahri, akautupa ule ubao baharini. Tumeelewana vizuri? Tunapata fundisho gani? Unapofika pahala umezidiwa na jambo, mkabidhi Allah, atakunusuru. Tumeelewana ndugu zangu? Tunamwacha sana Allah. Farama biha, akatupa ule ubao fil bahari, baharini, hata walajat fihi, mpaka ule ubao ukazama ndani ya maji. Ndani ya ule ubao kuna dinari 1000 na kuna barua. Siri yake yeye na Allah. Thumma nsarafa, akarudi zake nyumbani. Wa huwa fi dhalika, naye yule bwana katika kile kipindi, yaltamisu markaban, bado anatafuta jahazi, ya khuruju ila baladihi, itampeleka nyumbani kwake. Shatupa ule ubao. Yule bwana si anajua kwamba leo ndo ninalipwa, si ndio? Sinabidi afike katika pahala walipokubaliana deni. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fakharaja ar-rajulu alladhi, akatoka ama akaja yule bwana ambaye kana aslafahu, alikuwa amemkopesha yule bwana, yandhuru, akiwa anasubiria, anaangalia, laalla markaban, inawezekana kuna jahazi, qad jaa bimalihi, limemletea mali yake. Subhanallah, kisa cha ajabu sana. Yule bwana anakuja, huenda amekuja pwani kuja kusubiria, ama anakwenda stendi ya Ubungo kwenda kusubiria, inawezekana gari kuna mzigo umetumwa, ama anakwenda kwenye stendi ya Mbagala, Ama anakwenda hapo bandarini, inawezekana mzigo wake umetumwa. Faidha ghafla bil khashabati allati fiha almalu, yule bwana akauona ubao ambao ndani yake kulikuwa kuna hela yake. Ubao unaelea juu ya maji. Kwa wale ambao ni wazaliwa wa pwani mnafahamu kuna wakati bahari huwa inakuja na miti na magogo, kweli si kweli? Sawa. Kwa mtu aliyotoka Singida au Dodoma hawezi kulijua hiyo, au Moshi Arusha, sawa. Watu wa bara huko ama watu wa Kigoma Kigoma huko. Lakini hata Kigoma yenyewe ina sehemu mbili, ina sehemu ya pwani na ina sehemu ya kawaida. Bahari kuna wakati mwingine inakuja na magogo, inaleta vitu vya ajabu ajabu. Fa idha bil khashabati allati fiha ghafla, anauona ubao ambao fiha, ndani ya ule ubao almalu, kuna hela yake dinari 1000. Yule bwana aliyekuwa anasubiri deni lake, fa akhadhaha, akauchukua ule ubao. Jahazi hakuna, wa kumlipa hayupo, kaona ubao, fa akhadhaha, akauchukua ule ubao, liahlihi, kwa ajili ya familia yake, hataban, hali ya kuwa ni kuni. Akauona ule ubao pale, alipouona ule ubao akauchukua. Ukifika nyumbani utakaushwa, utatumia kama kuni. Falamma nasharaha, alipoupasua ule ubao baada ya kuwa umekauka, wajada almala, akakuta pale ndani, shekhe wangu, kuna hela yake, wasahifata, na barua. Hapo unaweza ukasema we ni walii au ni nani? Etmali, utajiona we ni walii au ni nani? Eh? Shekhe, utajiona we ni nani? Mchawi? Utajiona we mganga, sio? Sema usichezee mimi nikishika ubao tu ndani nakuta hela. Fa idha bil khashaba, ghafla anakuta kuna ubao, allati, ubao ambao fiha, ndani yake, almalu, kuna mali. Fa akhadhaha, akauchukua ule ubao, liahlihi, kwa ajili ya matumizi ya familia yake, hataban, hali ya kuwa ni kuni. Falamma nasharaha, alipoupasua ule ubao sasa anaupasua ule ubao ili aweze kutumia. Alipopasua, wajada almala, akakuta ndani kuna mali, wasahifa, na kuna barua. Sasa wakati anashangaa, thumma qadima alladhi kana aslafahu, kisha akafika yule bwana aliyekuwa amekopwa, kamkuta nyumbani. Thumma qadima alladhi kana aslafahu, kisha akarudi akafika yule bwana alikuwa amemkopesha, bane, nimefika. Faata bil alfi dinarin, akaja na dinari nyingine 1000. Ukijumlisha na zile ni dinari ngapi? 2000. Faqala, akamwambia yule bwana aliyemkopa, huyo mwenye kukopwa anasema, wallahi naapa, ma ziltu jahidan, nilikuwa bado naendelea kuhangaika, kujitahidi, fi talabi markabin, katika kutafuta chombo, liatika au liatiyaka bimalika, ili nikuletee mali yako niliyokopesha. Fama wajadtu markaban, sikupata jahazi lolote, qabla alladhi ataitu fihi, isipokuwa ili ambalo ndio limenileta leo. Tuliahidiana jana, sikupata, ni hili la leo. Sasa huyu bwana ambaye aliyekuwa amekopesha akamuuliza swali, hal kunta ba'athta ilayya bishai'in, je, ulikuwa umenitumia chochote? Ulinitumia chochote? Qala, yule bwana aliyekopwa, angalia uaminifu, akaambia, ukhbiruka, ninakwambia hivi, anni lam ajid markaban, kwamba mimi sikupata jahazi, sikupata boti, qabla alladhi ji'tu fihi, isipokuwa ni hili ambalo nimekuja nalo, ndio nimekuja nalo, sikupata. Qala, yule bwana sasa aliyekuwa anamdai yule bwana Akaambia fa inna Allaha qad an, hakika Mwenyezi Mungu amekulipia alladhi, deni lako ambalo ba'athta fil khashaba, umelituma katika ubao. Mungu ameshakulipia, umelipiwa na Mungu. Ile pesa uliyoituma kwenye ubao nimeipata. Umeipata pia? Naam, nimeipata. Ile bana aliyekopeshwa, fansarafa bil alfi dinar, akarudi na dinari zake nyingine 1000, rashidan, hali ya kuwa anaelekea kule nyumbani kwake. Rawahu al-Bukhari, hadithi ameipokea Imam Bukhari katika Sahih Bukhari hadithi 1494 katika kitabu al-Kafala, babu al-kafala fi al-qardi wad-duyun bil abdan wa ghairiha. Hapa tunapata fundisho gani Waislamu wenzangu? Jawazul ajali fil qard wa wujubu alwafai bihi, inajuzu mtu kukopa kwa muda mtakaokubaliana na ni wajibu ulipe kwa muda mliokubaliana. Huu ndio Uislamu. Bwana, nakukopa shilingi 500. Leo juma ngapi leo? Leo Jumatano. 500 yangu naiomba Jumatano ijayo. Umeniletea mchana, asubuhi, lakini Jumatano ijayo. Inapofika Jumatano ijayo unampelekea. Hapa katikati umeipata, mlipe. Tumeelewana vizuri mashekhe? Jamani, tumeelewana? Ndio maana akasema minal amanati wal wafa, miongoni mwa uaminifu na miongoni mwa utekelezaji ahadi. Fundisho la pili, al-i'timadu ala Allahi azza wa jalla, tunafundishwa kumtegemea Allah katika mambo yetu, watawakkulu alaihi, na kumkabidhi kila jambo, watafwidhu lumur ilaihi, mkabidhi Mwenyezi Mungu. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Nakabidhi mambo yangu yote, kazi zangu zote, shughuli zangu zote kwa Allah. Allah ndiye anayewaona waja wake. Tunafundishwa kwamba unapozidiwa na mambo mwambie ya Rab, nimezidiwa na kuomba wewe ndiyo unayewaona waja wako, nikabidhi. Ya Rabbi, chukua. Tumtegemee Allah. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithu sahihi anaisimulia Umar ibn Khattab ibn Nufail al-Adawi radiyallahu anhu, anasema Umar, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, kama nyinyi mngelimtegemea Mwenyezi Mungu ukweli, yani kumtegemea kwa kweli, kusikokuwa na kubabaisha, la razaqakum, basi angekupeni riziki, kama yarzuqu taira, kama anavyompa riziki ndege. Ndege huyu taghdu khimasa, ndege anaondoka kwenye kiota chake, tumbo halina kitu. Wataruhu bitana, ndege akirudi tumbo limejaa, lakini ndege katoka. Sasa kama ndege anamtegemea Allah, mimi na wewe tunafanyaje? Tumeelewana ndugu zangu? Tumtegemee Allah, kisha sababu. Usije ukakaa msikitini tu, ya Rabbi ya Razaku ya Razaku ya Razaku ya Razaku, lete ya Razaku, shusha ya Razaku ya Razaku, shusha ya Razaku, lete hela ya Razaku. Sema ya Razaku ya Razaku, nenda katika mishemishe. Tumeelewana vizuri? Mkabidhi Allah. Ndio maana inapofika muda wa sala, Muislamu anaacha shughuli zake, ameshamaliza sala, anarudi kutafuta riziki yake. Sasa huyu bwana alimtegemea Allah. Aliulizwa, naomba shahidi, akaambia shahidi Allah. Mdhamini, mdhamini Allah. Kwa leo unaweza ukamwambia Muislamu mwenzako akakuelewa? Sheikh, umezidiwa, Hasa mwezi huu wa 12 huu. Si mnajua mwezi wa 12 ulivyokuwa mchungu? Mtamu. Mwezi wa 12 huu mtamu kwa wenye nyumba wanaposubiri kodi zao, lakini mchungu kwa wapangaji. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi wapangaji, awafanyie wepesi wa kulipa kodi. Manake kodi ya nyumba jumlisha ada ya shule Januari. Asalala. Hey, patamu hapo. Yaani chai na moto na mkate una moto vinalika vipi? Na ni lazima ule. Na njaa inauma, unafanyaje? Na hakuna hata upepo wa kupita pale angalau itabakia unafanya hivi, haipoi. Sababu ukila ghafla umechoma ulimi. Kwa hiyo kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika moja ya mambo tumeyapoteza sisi ni kuto kumtegemea Allah. Sema ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Allah anawaambia malaika wake, mwangalieni mja wangu, mbona ananiomba sana, ana nini? Malaika wanasema ya Rabbi, hatujui. Anasema mimi ninajua shida yake, nitammalizia. Yule bwana alizidiwa. Kwa hiyo inajuzu kukopa. Kukopa sio aibu, tatizo kulipa. Na siku hizi mwanangu ukikopa, bana, kukopa raha, lakini kulipa, maana siku nyingine unaweza ukapigiwa simu, bana, salamu alaykum. Wa alaykum salam, uko wapi bana? Bana, sikusikii vizuri bana, uko wapi bana? Kuna style imekuja siku hizi wanasema mjini, mtu anapumua pale pale wakati mnaongea, sikusikii upepo mwingi, sikusikii upepo mwingi, anapuliza pale, kumbe anakusikia deni, afu bana sikusikii, sikusikii, alafu anazima simu. Chezea deni wewe. Deni hatari, hasa mwezi huu wa 12 huu. Zimebakia siku 24. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Haya. Maana jua linawaka ndugu zangu. Jua mnaliona? Naam? Mnaliona jua? Jua linawaka na mfukoni hakuna hela. Na unadaiwa ada ya watoto shule. Inakuwaje? Joto jumlisha deni. Nini kinatokea? Naam? Ama kwa watoto wenyewe, watoto wala hawana habari. Hawana habari. Shughuli iko kwetu tu. Unaweza kumkuta mtoto kama huyu, kijana kama huyu, anatoka mvi. Wewe mvi, basi zimekuja tu. Sijui za ubabani, sijui za ubabuni. Matatizo. Haya. Fundisho la pili asema mashru'iyatu tijara. Tunafundishwa kufanya biashara Waislamu. Wataamul nnas biha mundhu alqidam, wataamala nnas biha mundhu alqidam, hata watu tangu mwanzo walikuwa wakifanya biashara na walikuwa wana maingiliano ya kibiashara. Wa mashru'iyatu alistidana min ajli tijara, inajuzu kukopa kwa ajili ya kufanya biashara. Idha alima alinsanu qudratahu ala sadadi, ukiwa una uhakika kwamba utalipa. Lakini ukiona uwezo wa kulipa huna, acha kukopa. Unaweza ukabadilisha njia mahali na msikitini ukahama. Unaweza kukuta salatul jamaa unakwenda kuswali mtoro alfajiri, unakwenda kuswali mtoro kwa sababu yule anayekudai swala zake zote anaswalia mwenye mkuu. Sasa itakuwaje? Na unaweza kujikuta siku nyingine unakatiza pori tu hapa kwa dua. Bana, kwenda mbali kufuata jamani, kuna thawabu kubwa sana. Kumbe mshikaji anakimbia deni, anadaiwa. Alafu deni linaondoa raha sana. Kila ukimtazama yule anayekudai, mwili unalegea tu hivi. Unajikuta unalegea tu hivi. Unajikuta kama umelegea legea tu hivi. Sema sijisikii bana, sijisikii nguvu. Sasa huyu bana hajajua. Bana najisikia kama mwili umelegea legea, kama najisikia kama na kunywa maji nataka, lakini maji yenyewe siwezi kunywa. Kwani nini? Basi najisikia vibaya vibaya. Kumbe kisha muona yule anayemdai. Atamwambia nini? Na cha kumlipa hana.
Kwa hiyo inajuzu mtu kukopa kwa ajili ya biashara, lakini ukiwa una uhakika unaweza kulipa deni. Fundisho lingine, atahadduth an bani Israil lima kana fihim, inajuzu kusimulia visa vya wana wa Israil kwa yale waliokuwa nayo, lilittiadhi walittisa, kwa ajili ya kupata mazingatio kwamba hawa watu walikuwa vipi, wapi walipoteleza. Jawazu tijaratu fil bahri wa rukubi al-bahri, inajuzu muislamu kufanya biashara pwani, baharini. Sio sema huyo Mpemba huyo, Wapemba sio zao kufanya biashara. Sio tatizo, sio Mpemba, inajuzu. Lakini kama huna asili ya bahari, basi nenda huko nchi kavu. Almuhimu ufanye biashara. Fundisho lingine la sita, at-takhalluq bil akhlaqi al-karima min al-amanati wal wafa was-sidq wa khawfu Allah wa muraqabatuhu. Inatakiwa mtu ajipambe na tabia njema ya uaminifu na utekelezaji wa ahadi na ukweli katika kile alichokabidhiwa. Fundisho lingine, talabu shuhudi fi daini wa talabu alkafili bihi jai. Inajuzu katika kukopa shahidi awepo, lazima. Bana njoo bana, naomba uwe shahidi yangu, mimi jamaa ananikopesha buku. Kweli bana wangu? Ndio namkopesha. Sawa. Utalipa lini bana? Mimi nitampa kesho. Saa ngapi? Mchana. Sawa bana. Bana, mimi namba yangu ya simu hii. Mtakapohitajika na mimi kuna lolote, namba yangu hii hapo. Kwa hiyo inajuzu shahidi kuwepo ushahidi wakati wa kukopa na udhamini. Tusije tukasema ni mambo ya kimataifa. Hapana, hii ni jaiz, inakubalika katika Uislamu. Fundisho lingine, mashru'iyatu iltiqat ma lahu qimatun qalila, inajuzu kuokota kitu ambacho kina thamani ya chini, mithlu alkhashaba, mfano ubao, wasaut, au umekuta kibakora, walintifa'u bihi, na kunufaika nacho, min ghairi ta'rifin lahu, pasina, yani umekikuta kwa mfano kitu baharini, kwa sababu yule bana alichukua lakini hakuuliza ni ya nani. Lakini kwa mfano hapa msikitini, tunaona huyu bana cameraman anachaji betri yake pale, alafu kwa hadithi hii unasema unachukua betri ile, alafu sema hii inajuzu kuchukua. Leo tumesoma hadithi, hakuna haja ya kutangaza. Yule bana hakutangaza, mimi nachukua hadithi tumesoma leo kwa Sheikh Rusaganya. Hapana, hapana, sababu katika vitu vya kuokota, kuokota kuna miiko yake. Unapookota kitu inabidi ukitangaze kwa muda wa mwaka mzima. Kwa mfano hapa msikitini utatoa taarifa kwa uongozi, jamani, mimi nimeokota kitu fulani, nimekuta simu kule chooni, nimekuta pochi. Sio mchezo kukuta pochi alafu uje utangaze. Sio yataka moyo, taka imani. Mtu mmoja katika misikiti ya Kariakoo, subhanallah, mwaka juzi alikuwa na bahasha na shilingi milioni 8, salatu dhuhuri la asr, akaingia toilet, bahasha ina milioni 8. Akatoka, alipoingia chooni kule alining'iniza pahala. Alipotoka kule akaja moja kwa moja akasahau bahasha chooni. Ameshaanza kutawadha akakumbuka, akapiga kelele ile sehemu ya kutawadha, bahasha! Sasa watu wanatawadha wanashangaa, bahasha vipi? Kafika kwenye kile choo anapiga ngumi, toka umo, toka umo. Ule mlango kumbe ulikuwa hakuna mtu, ulikuwa kuna milango mingine inakuwa inaganda hivi, kufungua kuangalia, bahasha hamna.
Hakuswali, kaishia kutawadha tu mikono basi, sijui kama aliswali lini. Sawa. Sasa kukuta hela au simu ukachukua ukaenda ukakabidhi kwa wahusika kwamba jamani, nimekuta kiasi fulani hiki hapa, ujue Mwenyezi Mungu anakupenda wewe, ni katika waja wema. Sio mchezo, mzigo tu. Sema buku tu, mtu akikuta buku kule unasemaje? Anakauka akauki? Buku tu, acha buku jero, mtu anakauka. Na ukitaka kujua kama hela ni mtihani, kwa mfano tukiswali Sheikh, si tumesimama, imamu anasema stau. Sasa wakati mwingine kuna watu wengine tukifunga swala unaweza kukuta mkono unakugusa sehemu hizi, si ndio? Sawa. Sasa unaweza kumkuta mtu Allahu Akbar, mkono mkuu Allahu, unaweza kumkuta mtu Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu anasikia kuna mtu alimgusa huku wakati wa kufunga swala. Sasa hana, je, kasachiwa hajasachiwa? Hela mtihani. Hela mtihani. Hela haina share. Hela haina share kabisa. Sio ushekhe huyu bana mcha Mungu ndio mashekhe wetu. Hata mimi usiniamini kwenye hela. Chezea hela bwana. Ndio maana kuna jamaa fulani Tanzania, hapa Tanzania kuna mmoja kati ya makabila anasema lete hela, hiyo ndio hela. Usicheze na hela. Haya. Anasema ithbatu karamati al-awliya. Hadithi hii, kisa hiki kimetuthibitishia karama za watu wema. Fa inna dhahaba al-khashaba al-mahshuwa, hakika ubao uliokunjwa kunjwa ukaondoka baharini, min baladin ila baladin muayyan, unatoka Pemba ule ubao ukaenda mpaka Pangani, ma hifdhiha, pamoja na kule ubao zile pesa zipo mle ndani imehifadhi, hata yaakhudhaha rabbul mal, mpaka yule yule mwenye zile pesa akazipata zile pesa, duna ghairihi, tofauti na mwingine. Huwa min alkhawariq, ni katika mambo ya ajabu. Wala yakunu min as-salaf, si kwamba mambo yametokea tu. Hii ni alama ya watu wema. Namna gani Mwenyezi Mungu anavyokuwa anaonyesha alama ya watu wema pale anapotaka kuonyesha alama ya watu wema. Hija hii ya 2022 ambayo ni hija baada ya kuwa corona kwa sisi wa Tanzania. Tulikwenda hija mwaka jana, mimi nilikuwa kiongozi kama shekhe katika taasisi M2 Travel. Mmoja katika mahujaji wanawake, yule dada na safari tumekwenda umra naye tena. Baada ya hija tumekwenda naye umra tena 17 Novemba, tumerudi naye tarehe 27. Wanawake wawili wamerudi, lakini katika wanamume sikumuona hata mmoja aliyerudi, lakini wanawake wawili wamerudi. Yule dada alikuwa ananunua mpunga na ulezi. Pale Maka kunauzwa ulezi kwa ajili ya wale njiwa. Sikiza vizuri chikisa. So unajua kuna fashion hivi sasa imeingia mpaka wanamume kuvaa vijipochi hapo. Si ndio fashion iliyoingia? Kutembea na vijipochi pochi. Sasa yule dada ana kipochi chake kina hela. Passport hamna, na unajua passport mkifika wakati wa hija mnanyang'anywa. Zinakaa serikalini. Siku mkitaka kuondoka mnaitwa majina kama mpo shule. Fulan bin fulan, naam, hadir. Fulan bin fulan, naam, naam. Anapewa dereva. Mnakwenda mpaka mkifika pahala mnahesabiwa tena. Dereva anamkabidhi yule bosi atakayemkuta kule. Alafu na yule ndio baada ya kuhesabiwa ndio mnatoka na mizigo yenu mnajiandaa kwa ajili ya kwenda sehemu ya ndege. Sasa yule dada wakati ananunua ule ulezi, pochi yake ilikuwaje? Ikamponyoka. Alikuwa dukani, kwenye maduka hapa kwenye zile hoteli pale kwenye mnara wa saa. Hii hija ya mwaka iliyopita hii. Basi yule dada ile hamu ya kutaka kuwalisha wale njiwa, akatoka na ule ulezi wake akaenda kuwalisha wale njiwa. Wakati anawalisha wale njiwa akakumbuka pochi ya nini? Hamna. Wewe unasemaje kama swala inasui hapo? Hakuna swala tena hapo.
Akaondoka, pochi yangu sasa wenzangu, akakimbia. Akaja moja kwa moja mpaka katika lile duka pale. Akamwambia, mimi nimeacha pochi yangu hapa. Wale akamwambia, mahlan mahlan ya hajja, ya hajja, pole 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 pole. Pochi gani? Ayu nau, kaifia wa madha fiha. Kumbe wale ile pochi waliiona. Sasa ile pochi ilidondoka upande wa wale wauzaji. Si muuzaji anakuwa upande huu na mteja anakuwa upande huu. Pochi ilidondoka kwa huku. Kumbe ile pochi, mashallah, wale watu walikuwa ni watu wema, wakaihifadhi. Baada ya kueleza namna ilivyo, akamwambia pochi yako hii hapa. Hakuamini. Wakamwambia usiondoke mpaka uhakikishe kila kitu kilichomo kipo. Akaangalia kuna dola kiasi gani, kuna dola zake. Akaangalia kuna kitambulisho chake, sio, akaangalia kuna kitu gani, akaangalia akaambia ni sawa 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 sawa, akaondoka. Sasa mimi nilipokuja kuambiwa na kina mama wenzake, nilimuuliza yule dada, ibada gani umeifanya katika ibada, ima ibada ya kimwili ama ya mkono? Nikaambia inawezekana mwenyewe hukumbuki, lakini kuna kitu cha kheri utakuwa ulikifanya ama unakifanya wewe kwako unaona ni kitu cha kawaida sana, lakini Mungu amekulindia mali yako. Tumeelewana ndugu zangu? Mungu amekulindia mali yako, akapata pochi yake. Sasa safari tulipokwenda naye Umra tena, nikawa namkumbusha, naambia dada, kumbuka pochi hilo. Akasema akili yangu yote iko hapo, akili yangu yote iko hapo. Sasa angalia huyu bwana, ni kwamba kila ameomba wakafa billahi shahida, wakafa billahi wakila, amekwenda kukopa. Kwa hiyo ni kwamba watu wema Mwenyezi Mungu huwa anawalinda kwa wema wake. Unaweza ukafanya jambo la kheri leo na ukaja kulindwa na jambo zito sana, ama ukaja kupata jambo ambalo ni la ajabu sana. Inawezekana ulishasahau, lakini Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Mwenyezi Mungu anakuwekea tu. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama inshallah, atupe kila la kheri, atufutie madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni katika watu wema. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wenye kutekeleza amana. Tunapokuwa tumekopesha kwa muda maalum, turudishe inshallah. Mwenyezi Mungu atuondolee uzito katika maisha. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atupe kheri na baraka na amani na utulivu katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu, kuna wagonjwa wapo hospitali, Allah awape afya njema. Kuna wengine wapo majumbani, Allah awape afya njema. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Tupate adhana, alafu kama kutoka kuna maswali tutaulizana inshallah. Unakumbuka tumesoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndege naye anajua kwamba anayetoa riziki ni nani? Allah. Lakini ndege si anatoka? Kwa nini ndege anatoka? Sawa. Kwa hiyo ni kwamba unapoumwa, ni kweli mwenye uwezo wa kukuponya ni nani? Ni Allah. Na ukimtegemea yeye Allah atakuponya, lakini lazima uende hospitali ukatibiwe. Mwambie daktari, mimi ninaumwa. Sawa. Unaumwa nini? Naumwa hivi, nipo hivi. Daktari atakupima, atakuangalia vizuri. Atakwambia bwana, tatizo lako labda malaria. Anaweza kukwambia tatizo lako labda UTI. Anaweza kukwambia bwana, tatizo lako wewe huli matunda. Anaweza kuuliza mara ya mwisho kula tunda ni lini? Ah, mimi sili matunda mimi. Anaweza kukupa tu vidonge vya maumivu, kula matunda, vitamin C hiyo imepotea mwilini. Kwa hiyo ni kwamba katika Uislamu ni kweli mwenye uwezo wa kuondoa kila kitu ni nani? Allah. Lakini kwanza chukua sababu za kuondoa lile tatizo. Ndivyo Uislamu unavyotufundisha. Usikae ndani tu unaumwa unasema ya Allah, ya Allah, ya Shafi, ya Shafi, ya Shafi. Ni kweli Allah ndiyo Shafi, mponyaji, lakini tafuta sababu. Sawa. Kwa mfano wewe hapo ulipo umeoa hujaoa? Umeoa. Una mtoto? Una watoto? Baada ya kuoa, ukimtazama tu mkeo tu, ukamtazama tu I love you. Ah, I love you shosti, I love you. Mkilala kitandani I love you. Mtoto anakuja haji. Utaitwa baba uitwi baba? Nakuuliza, unaitwa baba uitwi baba? Unaitwa? Nenda gym ya mwenye mkuu, mwenye mkuu gym. Sawa? Piga gym, alafu unaona jasho linatoka mwilini, unaitwa baba. Sawa? Kwa hiyo oa, halafu shughulika, unaitwa baba ama anaitwa mama. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo umeshaelewa maana ya jibu langu, umelielewa? Umeelewa eh? Kwa hiyo kuhusu shekhe huyo anayesema yeye ana dua, hiyo dua akiomba tu hela zinamwagika kutoka juu ya bati zinadondoka chini. Mimi nadhani ningekutuma kamuombe hiyo dua, sawa? Akupe hiyo dua alafu uipige, sio kwa kujaribu, ufanyie kweli. Nikakuuliza shekhe mwenyewe umemuona alivyo amekaa, hela anayo? Manake katika watu ambao wangekuwa hawatakiwi kukosa hela ni watu gani? Mashekhe. Dua zote tunazo sisi, eti kweli si kweli? Dua zote mashekhe tunazo, lakini katika watu ambao mwanangu wamekauka ni mashekhe. Unaweza ukampiga na mzinga, ukampiga na mzigo shekhe, ukamkuta hapo hapo anamswalia Mtume chooni, Allahumma salli wa sallim alayhi, yuko yani ule mzigo yani hajawahi kuona. Sawa. Kwa hiyo ni kweli inawezekana hiyo dua nayo, mimi sikatai, watu wema wapo. Sawa, watu wema wapo, lakini siku zote mtu mwenye hela anatembelea bajaji? Eti mtu mwenye hela anatembelea bajaji? Hatembelei bajaji. Atatembelea kirikuu? Hapana. Kama ana hela yake anatembelea, ana hela yake, Mungu amempa gari 250 300, akipita watu wote, bwana, umeona mchuma huo? Mungu kampa. Sawa. Kwa hiyo mimi nadhani midhali huyo shekhe ana dua alivyokuambia, akikuombea hiyo dua, dua zinadondoka kutoka juu ya bati kuja chini. Basi mimi inshallah tabidi tufanye mpango mimi na rafiki yangu Jamali Kituta ili twende tukaipate dua inshallah, hela ipate kudondoka dondoka inshallah. Taungana na jamaa mmoja Kibwana Joro vile vile ili tuweze kupata hizo pesa inshallah. Umenielewa bwana? Lakini hiyo dua nenda kaiombe uipate. Na ukiipata mwanangu usikauke, uniletee na mimi. Sawa? Maana hela kama zinadondoka kwenye bati hatari. Au unasemaje bwana? Maana kuna matangazo huwa tunayaona Sheikh Juma yameandikwa bahati ya nini huwa na sio pesa sio vitu gani, si ndio? Kwamba kuna watu ambao wana sawa mvuto wa pesa, we mwenyewe unazo? Tunasemaje Sheikh? We mwenyewe unazo? Huna. Ukipigwa buku mbili unaona, lakini umeandika tangazo. Sasa Sheikh, mimi nakuomba hiyo dua umfuate bwana, hiyo dua tuipate. Umesikia? Usikalie dua peke yako. Haya. Naam. Wa alayhi salaam wa rahmatullah.
Katika namna hali za kukopa, siku ishafika na ni pesa ambayo udaiana ulizipata, na ili usiingie kwenye makosa, hatua gani uchukue?
Siku iliyofika ya kulipana imefika na pesa unayo, huna, hujaipata, na ni kweli hujaipata, toa taarifa mapema kwa yule anayekudai. E bana, tarehe yetu ni siku fulani, wakati fulani, kiasi fulani, unakumbuka? Nasema ndio. Ukweli ndugu yangu, Allah ni shahidi, mpaka sasa hivi hali yangu ni mbaya, Allah ndiye anayenijua. Na ni kweli Allah anakujua hali yako ni mbaya, usije ukasema uongo, maanake Mungu anaweza akaumbua. Sawa. Kwa hiyo mapema toa taarifa, akuvumilie. Kwa hiyo ana haki kukwambia sikubali, unanidanganya, unanifunga kamba, unazo, na ana haki kukuamini. Kwa hiyo lakini toa taarifa mapema, na hapo ndipo pale kuwatafuta yule shahidi na yule mdhamini. Bana, we ni shahidi yangu bana, we bana ni mdhamini wangu. Ukweli mpaka leo jamani, ile pesa bado. Sasa mnanishauri vipi? Na ile shughuli yetu ni kesho. Hawa watakupa ushauri bana, kuna hivi kuna hivi, mtashauriana na khairi itapatikana inshallah.
Lakini toa taarifa mapema na umweke Allah mbele katika hilo jambo, na Allah atasimama na wewe. Umenielewa mwalimu?
Lakini upande wa pili, yule aliyekopa aliyekopesha atakuwa na subira kiasi gani?
Yule aliyekopesha inatakiwa awe na subira kiasi gani? Unajua hela ina mtihani. Ndio maana nilikuwa na kariri nasema kuna daladala moja imeandikwa hela haina share. Wewe kuiona daladala? Hela haina share. Haina share kabisa. Sawa. Kwa hiyo ni kwamba inatakiwa awe na subira kiasi gani? Mimi kama mimi siweze kumzungumzia huyo mkopeshaji. Isipokuwa huyu mkopeshwa tunaweza tukamzungumzia kumpa ushauri. Bana, wewe ndio unaiona hali ilivyo katika kupambana kuipata hiyo pesa. Jenga mazingira mapema ya kumpa taarifa ya kweli kutoka kwa Allah. Kweli umezidiwa. Na kama ukiwa mkweli katika taarifa unayoitoa na uhakika, Allah ataweka msaada wake kwako huyo aliyekukopesha. Ni kuwa mkweli tu. Yule bwana alikuwa mkweli, si baada ya kuwa ameshindwa kupata boti alichokifanya nini? Kachukua ubao. Alipochukua ubao kachukua dinari 1000 akaweka. Mungu wewe unakumbuka niliomba ushahidi nikamwambia wewe ndio shahidi yangu. Nimeomba mdhamini nikamwambia wewe ndio mdhamini. Sasa nakuomba ya Rabbi hizi. Na anatupa baharini, na yule jamaa aliyekopesha ndio anakwenda pwani. Anaangalia yule bwana tumekubaliana leo haoni. Anaona ubao unaelea. Akauchukua ule ubao akaupeleka nyumbani. Kufika nyumbani anauchana anakuta kuna hela. Pesa ile ile na kuna barua. Bana, mimi nilikuwa nimejitahidi kutafuta chombo sijapata. Ghafla jamaa kafika nyumbani. Bana, sijapata chombo ndio nimepata cha leo. Jamaa anamuuliza, uliwahi kutuma pesa? Ambia anakwambia nilikuwa sijapata. Akaambia bana, tayari Mungu amekulipia. Lakini huyu aliyekopeshwa alikuwa mkweli, alimweka Allah mbele na Allah akamnusuru. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Umeelewa mwalimu? Tumeelewana jamani? Haya.